Back, you're still on Morning Cafe right here on TV47 with me, Fred Indimuli. We now want to discuss what has been dominating headlines for the last 2 days at least, and would appear will continue doing so. The Daily Nation on the front page talks about courting trouble, and it's about the exchanges, the endless barrage of insults and personal attacks between President William Ruto and leaders of the united opposition. And it would appear this will continue. Yesterday, the president continued with the attacks and insists he will continue doing so. Most of the cartoons are talking about the same. Well, let's listen to what the president and his former deputy had to say yesterday.
Mimi ni mtu niko na akili, najua wakati wa kupunguza ndio niweze kuconcentrate, najua vile ya kwenda gym, najua vile ya kupunguza chakula. Sasa mimi nataka niwaulize, mkiona wale majamaa, si waende wajiangalie kwa kioo? Wale majamaa waende wajiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inararua shati, kichwa karibu inapasuka. Mimi nawaambia tafadhali, endeni kwa gym, punguza ratili yenu, punguza chakula. Munalala kwa mkutano mchana kiholela, hata hewa munaharibu. Please, wacheni hiyo upuzi. Wale watu ni wapuzi, si wapuzi? Ni mafala, si mafala? Tunaelewana my friends? Si wale watu waende kwa gym kidogo, wapunguze hiyo ratili mingi. Kichwa karibu inapasuka, tumbo karibu inapasuka kwa sababu ya kukula bila ya kupima. Ama namna gani? Mtu analala kwa mkutano three quarters, mtu ambaye ataendesha Kenya ataamuka saa ngapi ndiye aendeshe Kenya? Na unajua nyinyi mnafikiri ya kwamba nawaingilia kwa bure. Mimi walisema jana, mimi niliwaambia si tuongee mambo ya maendeleo, wakasema hapana. Niliwaambia jameni, tafuteni sera, tafuteni ajenda, tafuteni mpango, toeni maono ndio tuweze kushindana. Wakasema ati wao hawataki maono, hawataki ajenda, hawataki mpango, ati ajenda yao ni mimi William Ruto. Sasa kama munasema mimi ndio ajenda yenu, karibuni, niko tayari, tutapambana na nyinyi. 99% of the time nitafanyia kazi wa Kenya, 1% of the time nitadeal na nyinyi. Sijui kama tunaelewana jameni. Hawa jamaa niwashughulikia ama sitawashughulikia? Hawa jamaa nitawashughulikia.
Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya. Hiyo Kasongo, if you had a working intelligence system, they would have informed you. Hiyo propaganda unaongea leo imeongewa mwaka 2 and wananchi have ignored because it's nonsense. Sasa wewe umewacha kuwa president, umekuwa mtu ya kushare content ya bloggers. Ameteremuka chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina na habari ya propaganda. Akae chini asikae chini? Afinywe asifinywe? Ahangaishwe asihangaishwe? Hii mtu amekasirika hata anashindwa kuongea. Anaongea mpaka anatoa mate. Nimemfinya, nifinye nisifinye? Nimsukume nisimsukume? So.
Constitution on Leadership and Integrity requires that state officers, which include the president, must conduct themselves in a manner that brings honor to the nation and dignity to the office that that state officer occupies.
The President of the Republic of Kenya to behave in a way that he behaved yesterday. The moment you get annoyed as a president, what decisions will you make?
Si anatukana watu matusi mbaya mbaya. We William, wache hiyo mambo bwana. We ni president. Eh? We have to tell you.
I want to remind President William Ruto that his utterances Actually border on misconduct, which is a ground for impeachment of the President of Kenya. We want a president that will unite this country, a president that respects the constitution.
He is unfit to be in office now. And if he has the constitutional means for his removal, the job should be done now, not in 2027.
Yule wa pepo ya ukabila, yule wa pepo ya ukabila na chuki, nishampatia ilani. Hawezi kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Hawezi kutuletea ukabila mahali popote Kenya hii. Mimi nimemwambia hiyo wizi yako ya kuibia mpaka hata wajane na mayatima, hiyo ukora anafanya mpaka watoto wetu wanawaharibu na kuwaua. Mimi nimemwambia hiyo tabia hakuna nafasi katika taifa letu la Kenya.
What example are they trying to show those who are coming after them? Must leadership just be full of goonism, violence, insults? As young leaders, we want to condemn the conduct and becoming of the leaders, especially at the presidency level.
All right, and a lot has been said about these exchanges, which border, or many people actually equating them to mchongoano on the streets. But now we want to examine the impact it has.